Kuna nyepesi nyepesi za ndani kabisa zimetufikia kumuhusu binti Paula, mrembo Paula ambaye ana trendi sana kwa kipindi hiki na anakuja kwa kasi kweli kweli. Of course mara tu baada ya Paula kumsamehe mama yake, watu wengi sana walijiuliza kwamba huyu binti amewezaje na ni kwa nini anafanya hivyo, huku wengine wakisema sasa kama yale yaliweza kutokea wakiwa wanaishi pamoja, sasa hivi Harmonize amerudiana na Kajala, na bila shaka Kajala akiishi na Harmonize hawezi akakaa mbali ama akaishi mbali na mtoto wake Paula, licha ya kwamba sasa hivi ni mkubwa. Wengine wakawa wanasema kwamba huyu mtoto aende tu akasome ili asije akajirudia kwamba akae mbali na mama yake au akae kwa bibi yake aanze kabisa kujitegemea, kwa sababu kukaa nyumba moja na Harmonize inaweza ikatengeneza mazingira haya. Ameshakuwa mkubwa sasa hivi na ameshajiona ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa kwa wanaume, hata kama ni baba zake wa kambo na kadhalika, basi natakiwa akae aepuke. Sasa huenda Harmonize amefikiria sana hayo mambo kutokana na udhaifu wake, akaona nimfanyie kitu gani Kajala ili aweze, I mean Paula, ili aweze kujimudu na yeye aanze kujitegemea. Na tumeambiwa Harmonize amempatia zawadi Paula. Yes, amempatia zawadi Paula. Hiyo zawadi ni ile kufanya kwamba yani nashukuru kwa kuwa umenisamehe. Unafahamu kule hata kwa Kajala alimpromise kwamba endapo umenisamehe nitafanya 1 2 3, na sasa hivi ameshaanza kuyafanya ikiwemo kumfanya manager na kadhalika. Kwa hiyo isingekuwa kitu kizuri hata kwa Paula ambaye pia bila yeye sidhani kama hata mama pia angeweza kuishi kwa raha. Yani kama vile ambavyo Paula angeendelea kukasirishwa na hayo ambayo yote yametokea, ama kukasirishwa na mama yake kwa uamuzi wake aliochukua kurudiana na Harmonize, sidhani kama maisha yao yangekuwa ya raha kule. Lakini Kajala na Harmonize wametambua mchango mkubwa sana wake Paula, hivyo Harmonize ameamua kufanya kitu kwa Paula, kumzawadia zawadi. Tunaambiwa kwamba amemfungulia duka kubwa sana la nguo. Hatujui liko sehemu gani, lakini ni duka ambalo linaonekana kubwa kweli kweli, na hata sasa hivi kwenye picha za hivi karibuni, video clip ambazo yeye Paula ameonekana akiziposti kule Snapchat, lakini pia hata kwenye baadhi ya peji za udaku zimeonekana kweli kweli hizo video ni namna fulani akiwa kwenye lile duka ambalo kwa kweli ni kubwa, sababu ukiliangalia kwa urefu limeenda, kwa upana limeenda na limejaa kweli kweli. Kwa hiyo ni zawadi ambayo inasemekana ni zawadi kwa Harmonize kwenda kwa Paula kutokana na ule moyo wake ambao ameuonyesha kusamehe, lakini pia kwa upande mwingine ni kama anamwambia mwanangu, sasa kwa kuwa kule sawa unaweza ukaendelea na chuo, lakini huku kuna ile kitu ambacho nakuingizia kipato. Ni kama ile amemwekea kwamba usitegemee sana wanaume ama usitegemee sana mama, kwa sababu umeshakuwa mtu mzima, mama naye pengine anakaribia kuingia kwenye ndoa, na wewe ni binti mkubwa miaka 20, miaka 19, 20 na mambo mengine kama hayo, anatakiwa naye hivyo. Japokuwa Paula ana vitega vyake uchumi vingi sana, ndio maana hizi bata anazokula wengine sana wanafikiria kwamba ni kutoka kwa wanaume labda, lakini ni binti ambaye anachakalika. Hizo photoshoot anazozifanya sio za bure. Tunaona mabrandi kila siku wana madili mapya. Kwa hiyo pesa zipo, ila Harmonize ameamua tu kumuongezea. Watu wanasema jamani, pengine ni vile Harmonize hahitaji tena kuingia kwenye majaribu, huyu mtoto aanze maisha yake, kwa sababu hata mashabiki pia walisema sana, wamesema kwamba okay, hatukatai kurudiana kwa Harmonize pamoja na Kajala, lakini siku zote kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Na je, utaepuka vipi yale mazingira ambayo yalikufanya ukose kwa mara ya kwanza? Kwa sababu makosa yapo mengi na yanatokea kwa aina tofauti tofauti. Sasa la Harmonize tunajua kabisa kwamba alipata ushawishi kutoka kwa Paula, sababu Paula ni binti ambaye kila mmoja akimtazama, yes, hawezi akaacha, yani kila mmoja akimuona lazima arudie tena, yani arudi nyuma kumtazama ama arudishe tena macho nyuma kumtazama. Ni binti fulani ambaye kwa kweli amejaliwa. Kwa hiyo anakuambia kwa mwanaume yote alijali lazima tu imtokee hivyo. Harmonize alishawahi kusema kitu kama hiko. Sasa huenda amefikiria kweli kweli, ili nisimkwaze Kajala, nifanye nini hapa? Inabidi tuanze kuinvest kwake Paula, ili kama vipi aanze kuishi hata peke yake, japokuwa ni jambo gumu sana kwa Kajala kukaa mbali na mtoto wake, na ndio maana wengi sana walimlaumu Kajala, akamwambia haya yote umeyataka wewe, kila sehemu unaenda na Paula, kila sehemu unakaa na Paula. Okay, Harmonize umemkaribisha kwako na wewe unaishi na Paula. Kila sehemu mnaenda Mwanza, mnaenda Zanzibar, sijui Paula naye yuko nyuma. Unadhani unatengeneza mazingira gani wakati Paula ni mkubwa huyo? Ni malezi pia mabaya uliomlea, kwamba umemdekeza kiasi cha kwamba hawezi kuishi mbali na wewe. Na tunaona kipindi kile Paula alivyoenda zake Uturuki kusoma, aliweza kukaa na mama yake karibia wiki moja wiki mbili, mpaka watu wakawa wanajiuliza sasa huyu Kajala na yeye anasoma ama ni vipi? Lakini baadaye akarudi. Yeye kama mzazi alitaka kuona kwamba nikiondoka hapa tayari mwanangu yupo kwenye mikono salama, kama ni hostel, kama ni sehemu tayari ana apartment nzuri ya kukaa na kuendelea vizuri, ili hata nikiondoka nisiwe na stress. Huo ni upendo. Lakini alivyorudi huku tukaona namna ambavyo akawa anasema mara kwa mara anamisi Paula. Kwenye sikukuu ile akasema hapana, siwezi nikasherehekea mwenyewe. Christmas akawa kule, mwaka mpya ndo akawa Bongo. Christmas ile alienda na Manara kule Uturuki. Kuona kabisa ni namna gani kwamba ya mambo hawawezi kufanya wakiwa mbali na watoto wao ama akiwa mbali na mtoto wake. Kwa ni jambo ambalo watu wengi sana walimsema kwamba mazingira hayo uliyatengeneza wewe mwenyewe. Kwa sasa hivi Kajala ameona kabisa kwamba anahitaji kuwa mbali. Na ndio maana katika safari za hivi karibuni hata Paula akisafiri kwenda Zanzibar kuwa wapi, anakuwa mwenyewe. Kipindi kile kwenye photoshoot alikuwa anasindikizwa na mama yake. Kwenye madili anakuwa anasindikizwa na mama yake. Dili alilolisaini siku za hivi karibuni la Rasta, tulimuona Paula ameenda peke yake. Mpaka wengine wakajiuliza, hey, Kajala yuko wapi jamani? Sio kawaida kumuona Paula akiwa peke yake, hata akienda saluni Paula na mama yake. Kwa sasa hivi kuna vitu ambavyo Paula pengine Kajala pengine amejifunza na hataki virudie kwa hapa ambapo amesharudiana tena na Harmonize na kosa linajulikana la yeye kutengana na Harmonize. Kwa ameona kabisa aanze kutenganisha, yani kwamba yeye na baba mtoto kule aanze kidogo kuwa mbali ili azoee kuishi maisha ya peke yake, kusiwepo tena yale mambo ambayo yametokea kipindi kile. Lakini pia unafahamu hata Paula alisema over my dead body, yani hawezi kuruhusu yeye kushuhudia haya mambo, yani kwamba wamerudiana, kwa sababu kipindi kile tetesi zilikuwa nyingi sana, oh, Kajala atamrudia Harmonize kwa mtoto huyu, akawa haamini kwamba hivi vitu vinaweza vikatokea. Kwa hiyo akasema kabisa kwamba over my dead body, yani kwamba hato ruhusu katika uhai wake huu labda awe amekufa, yani kwamba hataki kabisa kuyashuhudia hayo. Lakini ndo hivyo amefungua moyo wake. Kwa kama Harmonize ameona ngoja nifanye kitu kwa huyu binti, kwa hiyo amempa hiyo zawadi. Na tunamuona sasa hivi Paula amepoa, anaendelea na mambo yake bana, huku biashara zake, madili yake, na hivyo ameonekana ni mtu mwenye furaha kweli kweli, huku akiendelea kurusha madongo. Hatuelewi sasa kama bado yupo na Rayvanny ama ni vipi, kwa sababu kuna vingi sana ambavyo Paula anavifanya hatuvielewielewi kwamba sasa hivi yupo kwenye mahusiano na nani. Lakini habari kubwa ndo hii jamani, za chini chini tunaambiwa kwamba Harmonize amemfungulia duka la nguo Paula, alimradi tu, yani ni ile hali ya kuappreciate ile msamaha wake, lakini anamtengenezea mazingira ya kuanza na yeye kujitegemea bila kutegemea mtu mwingine, na hatimaye aanze kuishi peke yake ili kidogo kuwepo na nafasi kati yake yeye pamoja na mama yake, asijirudie yale ambayo yaliweza kujirudia. Kama ni kweli umeona Harmonize amefanya uamuzi sahihi ama amefanya jambo la maana kumtengenezea mazingira sasa ya kujitegemea Paula, achilia komenti yako. Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.